Kwa sababu tuone, lakini watu wote tumefika huko. Mheshimiwa Rais, tumefurahi bwana. Mheshimiwa Rais, tunakwambia tena tumefurahi. Ona sauti yetu kwa sababu za Mheshimiwa Rais, tunakwambia tumefurahi. Mheshimiwa Rais, tunakuelekeza kwamba tumefurahi watu wa Charawe. Na furaha hii haikuanza leo. Kwa sababu waziri tulipokuja kuonana naye siku hiyo alikuwa analia. Naona kwenye TV zenu mnatuona. Tulikuwa tunalia, akaniambia unalia nini? Akaniambia nalilia njia miaka mingi. Mimi na miaka 62. Wamekuja marais wa 7 kwa 8 ndio huyu. Kila siku kesho kuja madoza wote walikuwa nayo na mafuta. Lakini hakuna siku moja limekuwa neno kama hili limekuwa. Leo limekuwa neno kama hili rais. Sijui kama kuguse au vipi. Naomba kuguse japo kiatu chako Mheshimiwa Rais. Kwa maana hatuja kukupa. Mwenyezi Mungu ateremka maibu yaona hii kukaa kwako wewe tu, kwa sababu wote walikuwa wanasema, mpaka wazee wetu walikuwa wamo pamoja na wako wewe, lakini walikuwa wanasema, lakini wewe Mheshimiwa Rais umetupambia, tumepata mambo kama haya. Wewe uzuri wa kutosha, lakini pamoja na nia na kwamba uzuri huu, lakini nia Mheshimiwa Rais cha kusema tu, na hii ni shukrani kukupa wewe Mheshimiwa Rais kwako na wananchi wote wa Charawe hawa. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Mheshimiwa Rais, cha kusema hatuna.
Mke wa Mheshimiwa Rais mmemuona, mmefurahi.
Kusalimiana. Leo sisi tumekuja kwa madhumuni ya kuja kuifungua rasmi hii barabara, na mkutano utafanyika kule Ukongoroni, lakini tukasema bora tufike hapa Charawe angalau tupate kusalimiana na wazee ambao watashindwa kufika kule. Sasa nina maneno mawili tu. La kwanza, nilipewa taarifa ya wananchi mlivolia mlikuwa mnaipata kwa barabara hii siku hizi, lakini leo nimefurahi kwamba msemaji wenu kalia tena, lakini kalia safari hii kwa furaha. Hili ni jambo kubwa kwetu kwamba tumeingiza furaha katika nyoyo zenu, na leo wakati tunayo barabara kama hii, hakuna sababu kwa nini tusiwe tuna, hakuna sababu huduma zisitufikie kwa hivyo na mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuijenga barabara hii. Kilichobaki sasa ni kuitumia vizuri, kuitunza, kuhakikisha kwamba watu hawajengi karibu sana na barabara, kwa sababu maendeleo kila siku yanaongezeka. Pengine kesho na kesho kutwa hii itahitajika ipanuliwe hii. Kwa hivyo ndugu zangu wananchi, hakikisheni mkijenga mnajenga umbali unaotakiwa. Acheni hifadhi ya barabara, msijenge karibu, kwa sababu waweza tukaja kuipanua halafu mkakutana na kadhia ya kuvunjiwa nyumba zenu.